Ya, inakuwaje mtu wangu nguvu ambao unatazama channel la Special for You Tanzania. Ninakushukuru kwa wewe ambaye umesubscribe na kwa wewe ambaye huja subscribe, it's your time to subscribe on our channel Special for You Tanzania. E bana, mimi nazungumzia mtu mmoja hapa ambaye anajulikana sana, ni maarufu sana kwa kile ambacho kinakuwa ni trend sana kutokana na baba watoto wake aliyezaa naye. Sijui umeshaelewa nani ninayekwenda kumzungumzia hapa. Si mwingine
Hi there, it's your girl Zari, aka the Boss Lady.
ni Zari the Boss Lady also kutoka nchini South Africa. Hivi karibuni tu birthday ya mtoto wake ambayo inaenda kufanyika tarehe 6 ya mwezi wa 8, anajulikana kama Princess Tiffah, inaenda kufanyika huko, lakini babake alitia mbwembwe kiasi hivi na kuongea maneno fulani hivi na kusema kwamba anahitaji watu 30 na 10 wa ziada ambao atawalipia ndege, yani usafiri kwenda na kurudi, pamoja na maradhi, I mean sehemu ya kulala, chakula na kila kitu, ambapo wao wote watakwenda kusherehekea birthday ya mwanae anayejulikana kwa jina la Tiffah. So kitu ambacho nakuletea hapa ambacho kimekuwa ni trends, kama unavyojua kuna ugomvi ambao ulikuwepo kati ya Zari the Boss pamoja na Wema Sepetu ama Wema Sepetu mtu wangu, also ambapo Wema alikuwa na anatoka na Diamond Platnumz, lakini mwaka 2016, 17, 18 hapo before waachane Zari na Diamond Platnumz, kuna maneno yalipitika sana, ugomvi ukapitika mkubwa sana. Hatimaye sasa kitu ambacho kimekuja kuwa trend ni kwamba Zari ameposti picha hii hapa, lakini katika picha hii hapa akajitokeza shabiki ambaye ni fan wa Zari the Boss, Zainab Altz. Mama T, tunakuja South, sisi shangazi zake T na mama zake wa kambo. Sijui umemuelewa hapo, yani anakuja, yani mashabiki wale wanakwenda au sio, ambao ni shangazi zake Tiffah pamoja na mama zake wa kambo. I mean, dada yake Diamond Platnumz ambaye anajulikana kwa jina la Esma pamoja na wakina Wema Sepetu ambao ndio mama wa kambo waliokuwa wakitoka toka na Diamond Platnumz. Lakini kali zaidi ni hii ambayo Zari the Boss aliweza kucomment back na kuandika haha, sitaki kunichafulia nyumba, au sio, samahani, mkae huko huko. Hicho ndicho alichojibu Zari the Boss kwa kuandika maneno hayo hapo ambayo yamekuwa sana ni amshaamsha katika mitandao ya kijamii, maeneo pote yamekuwa ni trend sana mtu wangu. Sijui una maoni gani kutokana na hicho ambacho Zari amekiandika. Bado ana kinyongo na wakina Wema Sepetu mtu wangu. Bana, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment hapo chini ili uweze kupata habari kemkem kutoka hapa hapa Special for You Tanzania.
Amazing, babe. I don't know.
Asante sana.